Sitaki kiongea mambo ya 207, watu wote wanajua. Na uliona vita ilikuwa aje. Hii mambo ya 207 tuweke kando. Wacha tukuje kwa 2022.
2013.
Haya, 2013 mwenye alifanya, hata nataka ni jibu huyu. Mwenye alifanya Raila asishinde 2013 ni Ruto. Alitoka akasupport Uhuru. Hiyo ni 2013.
2013.
Akatoka akasema Uhuru. Angekataa huyu arudi tu huku, Ruto Uhuru angeshinda.
Sasa vile Ruto alisupport Uhuru, Uhuru alipita ama huyu mzee alilia tena ameibiwa?
Oh, kuna kitu ukisikia mtu anasema ameibiwa na kulingana na wewe ulisema 2013 oh, walikuwa wanakaribiana alafu wakapea Ruto Uhuru. Obvious. Limesema kama kura inakuwa 100, 10,000, 20,000, hiyo kuibiwa ni rahisi. Ilikuwa 2013. Kuja 2017 ilikuwa inakaribiana hivi mpaka unanyang'anya huyu unaenda. Lakini 2027 vile naona Wakenya wamechoka hivi, wacha Raila kuja na hii testing ya maandamano ya Januari. Ukiona watu wengi wameenda maandamano wamechoka, lakini ukiona watu wengi wanaongea hivi, Raila ataacha aseme Kalonzo tosa aenda pumzike, Ruto achukue, ama ataita Ruto. Shida ya Raila saa hii, Mr. Speaker, saa ni shida moja. Wanasema Wakikuyu wamekuwa kwa viongozi over 50 years. Sasa anatafuta mbinu zote watenge hao watu waende, na akitenga hao watu waende, Ruto atacheka. Hata saa hii Februari Ruto anarudi Migori, Nyanza. Kwa nini Ruto anaenda Nyanza mara mingi? We ujiulize, kwa nini yeye anaenda huko mara mingi? Na akienda akina Babu Owino wanasema Mr. President, akirudi Nairobi wanasema mtoto aliiba. Hiyo swali si weke kwako ujibu. Akienda Nyanza akina Orengo wanasema Mr. President welcome. Akitoka the following day wanarudi Nairobi, Ruto uliiba. Hiyo mchezo si uone. Kuna kitu inachezwa. Siasa ni 50-50. Hiyo Ruto unaona ni mbaya, anaweza supportiwa na nani na Raila. Na hiyo Ruto unaona Raila anaweza reject Ruto mpaka mwisho.
Okay.
Sasa hatujui.
Kuna swali pale tafadhali.
Nilikuwa nataka kuuliza Wajackoyah swali na anijibu. Umesema kulingana na saa hii na nitakubaliana na wewe. Saa hii Kalonzo akiwekwa na Ruto, Kalonzo anaweza shinda, si ndio? Na anaweza saa hii kura ikifanyika leo, Kalonzo anaweza pata 70% of the country, Ruto ende na 30, si ndio? Na tena umesema vizuri ya kuwa tukikaribia election Ruto anaweza punguza bei ya vitu na apate kura kidogo, si ndio? Na at the same time umesema election wakati competition inakaribiana sana, yule number 2 anaweza iba kura na akuwe number 1. Sasa mimi nilikuwa nauliza swali, kama saa hii Ruto ako na 30% ya Kenyans na watu wanalia, kila mtu anakataa 30%, na je akishukisha vitu 2026 akuje paka 50% ikuwe 50-50, auoni anaweza iba tena shindo hiyo Kalonzo?
That is a very good question. Nikiangalia Kenya saa hii, Ruto hawezi toa unga itoke 50, 150 ikuje 30. Wenye wanalipwa mshahara hata Disemba ita delay. Ruto ameokopa 1.7 trillion hii for 1.5 years. Na alikuwa analia Ruto anaenda, Uhuru anaenda anachukua deni mingi sana. Je, yeye within 1 year and a half deni yake ndiyo hii. Hiyo unga unasema unless unajua Uhuru alifanya kitu ingine sisi wote hatujui. Uhuru alienda Central akachukua hawa wadosi, akachukua pesa huko. Sasa akaenda aweka subsidy kwa education, subsidy kwa health, subsidy kwa mafuta. Tena ilikuwa mzigo kwake, lakini sisi tunaona ako 50-50. Lakini Ruto aliacha hawa watu wote akaenda nje. I can remember Ruto alienda nje akauliza swali, hii deni unachukua utalipa na nini? Alisema aje? Wananchi watalipa. Wananchi ni wewe na mimi. Wananchi watalipa, nitatax hao watu walipe hii deni. Akapewa. Sasa hao wananchi ndio wanakataa. Hii inakuja haitakuwa Raila, itakuwa wewe na familia yako. Kama utakula unga ya 50 for one week, ukuje unga ya 200, sauri yenu.
30% saa hii hata sio 30, Ruto ako na 20. Serikali president ako na D. President ako na D for 1.5 years. D.
Na deputy ako na E.
Na D vitu ni E. Sasa kama ndio ni mwalimu ndio ako na D, atafundisha watoto wapite? President ako na D anaingia class na kitabu. Wewe utasilisten ndio huyo mwalimu. Mwalimu ako na D anasema good morning, wewe uko na D. Shida iko kwa hii serikali hii ya madis. Wenye wako kwa D's ndio wanafundisha watu. Mtoto ni clever kuliko mwalimu. Mwalimu atauliza yeye swali. Ukiuliza mwalimu swali anasema wacha nifanye utafiti kesho. Akirudi kesho nimechoka. Ngojeni mtihani. Tumechoka na hii serikali. Wenye wana support William Ruto, unless brother yako ni ambassador, unless bibi yako ni PS, unless wewe mama yako ni cabinet secretary. Kula huko, sisi hatujaingia pale, tumechoka. Ngojea 2024 saa hii leo Januari, watoto wako na shida. Fee imeenda juu. Fee ya secondary from January iko juu saa hii. Saa hii Gachagua anakuja na kitu kingine ati let us review CBC. Ana review aje? Anataka toe tena a review. Hiyo kitu ndio unasema atatashinda. Mwenye anaongea mambo ya atatashinda, saa hii ingekuwa watu wote wanasema Ruto aende nyumbani. Watu wote. Mwenye atachukua sisi hataki kujua, hata atakuwa Msamburu, hata Muhindi akuja simame Kenya. Tupee yeye kura. Sababu tumechoka. Wewe unasema atachukua, atachukua. Wewe ndio 55, 50 divided. Na uko na shida hata kuliko wewe. Sauri yako.
Pea ule swali.
Mheshimiwa, nataka kuuliza swali. Itakuwa strategy gani ama mbinu gani yenye itafanywa ndio Ruto aanguke huyo wa D? Ndio site yenye inastahili kuchukua ichukue. Watatumia mbinu gani? Sababu ukiangalia siasa ya Kenya kutoka hapo nyuma, kutoka pale nyuma, siasa huanga inakaliwa kwa meza, inapangwa. Na siasa huanga inapangwa, mtu anaangalia opponent wao mahali gani penye alitufanyia hivi na tunaweza fanya namna gani ndio tupendue next election. For example, last election, before tufikie last election, kikundi yote ilikuwa against Ruto. Na Ruto alienda akakaa chini, akapiga calculation. Nitafanyaje nikate kitu kiasi kutoka hii site ndio nichukue hii kitu. So uelewe, Ruto alifanya hesabu zake na aka make sure amechukua watu wawili hii site. Na hao watu wawili Ruto mwenyewe anajivunia. Kama Azimio kwa saa hii, mnastahili mtuelezee ni strategy gani itatumika, sababu mimi najua obvious lazima kukuwa na mpasuo hiyo site ikuje, hii site ndio iwapee nguvu. Ni mbinu gani mtatumia? Saa hii mnatuambia kwamba Mheshimiwa Ruto anaelekea Nyanza, na kuelekea Nyanza, hizo ni calculation tayari ako kwa ground for coming election. So ningependa mtufafanulia kwamba sawa, Ruto tayari ni president, alichaguliwa na Wakenya, hata kama kulikuwa na mbinu ingine, yeye ndiye alitangazwa mshindi kulingana na katiba. Tatumia mbinu gani yenye mtaambia Wakenya? Wakenya wamesikia wimbo ya kura kuibwa na imekuwa kuzoea sasa. Strategy gani mtakuja kwa ground mwambie Wakenya wale wako 50-50, this time tumefunika mianya, tutatumia hivi hivi ushindi ikuje, ndio huyo mtu asikie ajua kwamba hapa kuna mwelekeo. Mtatumia mbinu gani?